Muulizaji anasema, suala langu muhimu sana kwa maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Nchi zote duniani zina mabenki na wanatoa fursa za mikopo kwa maendeleo ya wananchi. Je, sisi Waislamu tutazipataje hizi fursa? Kwani sheria za benki urejeshe na ongezeko, yani riba, na nchi nyingi duniani hazina Islamic Bank. Wasiokuwa Waislamu wanazichukua fursa hizo za mikopo na kupata maendeleo kwa haraka, kwani hali ya sasa maisha watu wengi wanategemea mikopo. Je, maulama wetu wanalitoleaje ufafanuzi jambo hili na sisi Waislamu tufaidike na fursa hizi? Mfano hapa Tanzania serikali imeanzisha benki za wafanya biashara wadogo, wakulima, na zote sheria zao zina riba. Jawabu ya wenye ilmu, haijuzu kabisa kuchukua mkopo wa riba kwa ajili ya maendeleo ya kibiashara. Dharura ambayo inajuzisha baadhi ya mambo yaliyokatazwa kwa mujibu wa wenye ilmu ni ile ambayo inampelekea mtu kama hakulifanya jambo hilo kupoteza maisha yake, inaweza kumpelekea kupoteza maisha yake. Ndiyo dharura ambayo inamruhusu kufanya jambo la haramu. Kwa mfano, mtu anapokuwa hana chakula, yuko pahala ambapo hawezi kupata chakula isipokuwa kuna mnyama aliyekufa hakuchinjwa, hakuna chakula chingine chochote, basi hapo anaweza kutumia nyama ya mnyama huyo alikuwa hakuchinjwa au mnyama aliyokuwa haramu, kwa kadri ya kuondoa hatari ya kupoteza maisha, sio kwa kula na kushiba. Akisha kujiondolea hatari ya kupoteza maisha, atafute chakula cha halali. Hivyo hivyo kama kimekosekana, naweza tena kurudia kula haramu na mfano hayo. Kwa hivyo nasema wenye ilmu, dharura ambayo inamruhusu mtu kufanya jambo ambalo limeharamishwa ni ile ambayo itampelekea yeye kupoteza maisha yake au kudhurika madhara makubwa katika mwili wake. Vinginevyo, kwa kutaka tu kuanzisha biashara, hilo si jambo ambalo litampelekea yeye kuruhusika kufanya jambo la haramu, kama mfano kuchukua mkopo wa riba, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtangazia vita mwenye kulifanya, kwamba atakaye kula riba ataingia katika riba, basi ajue yumo katika vita baina yake na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo, kwa mujibu wa wenye ilmu, hairuhusiwi kabisa mtu kuchukua mkopo wa riba kwa sababu iliyotajwa. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaendelea na suala nyingine, napenda kuongezea kuhusiana na suala lililotangulia, umuhimu wa mtu kuitafuta riziki yake kwa njia za halali. Ikiwa ataacha njia za haramu, basi Mwenyezi Mungu bila shaka atamfungulia njia nyingine nyingi zilizokuwa za halali. Muhimu awe na subra na amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amuombe kwa ikhlasi. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Umama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Ruhul Qudus, yani Jibril alayhi salam, amenipulizia wahi kwamba nafsi yoyote haitakufa mpaka ikamilishe umri wake, ajali yake, kwa maana umri ambao imeandikiwa kuishi mpaka iukamilishe. Watastawiba rizqaha, na vile vile ikamilishe riziki yake yote iliyoandikiwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ruha alqudusi nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha faajmilu fi talabi. Yani Jibril alayhi salam kanipulizia wahi kwamba hakuna nafsi ambayo itakufa kabla ya kukamilisha ajali yake, yani umri wake iliyoandikiwa, Na vile vile mpaka itimize riziki yake yote iliyoandikiwa. Faajmilu fi talabi, basi itafuteni hiyo riziki kwa namna nzuri. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi, wala isimfanye mmoja wenu kuchelewa riziki yake au kuchelewa hiyo riziki kumjia, isije ikamfanya hiyo an yatlubahu bimaasiyatillah, kutaka aitafute kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipatikani kilicho kwake isipokuwa kwa kumtii Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu anatakiwa aweke mbele taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka maasi yake, na atafute njia nzuri za halali kutafuta riziki yake. Mwenyezi Mungu bila shaka atamruzuku kile ambacho kamwandikia. Asione kwamba riziki yake imechelewa akataka kuitafuta kwa njia za haramu. Ajue kwamba bado hajaandikiwa na kwamba hataondoka hapo ulimwenguni mpaka akamilishe umri alioandikiwa na mpaka atimize riziki yote ambayo kaandikiwa. Kwa hivyo asitafute riziki yake kwa njia za haramu. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.